Kipindi kuna baba alikuja kushtaki, kutoa maelezo kwa Haji Dr.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Islaah Islamic TV, karibu karibu sana.
Sulle.
Ni siku nyingine tena ya muhadhara mkubwa ambao unafanyika huku Kilungule Mbagala kwa ajili ya kuhakikisha wakazi wote wa maeneo haya wanapata ile faida ambayo Alhaji Dr.
Anasema yeye aliwahi kupata mkasa, alikuwa anawapenda sana wanawe sana, na hapa mpo hapa mnawapenda watoto zenu kupitiliza.
Sulle amekusudia kuwapatia wakazi wote wa maeneo haya hapa.
Hapana, wapendeni kwa mujibu wa Uislamu, semeni amin.
Na kupitia Islaah Islamic TV utapata kuona matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hapa, ikiwemo hutuba ambayo ataitoa na darasa ambayo atalitoa Alhaji Dr.
Sasa siku moja yule baba anamueleza Haji kwamba mwanawe alikuwa na watoto wawili wa kiume, mmoja Juma, mmoja Hamisi.
Sulle ambaye ni rais wa Islaah Islamic Dua Center pamoja na Islaah Islamic TV, lakini pia pamoja na uuzwaji wa yale mafuta ya Silver Oil ambayo kama ulivyoona katika clip zilizopita ilionyesha namna ambavyo yale mafuta yanaweza kufanya kazi kwa maajabu makubwa, na leo yanaenda kuuzwa hapa kwa wakazi hawa wa maeneo haya na kupata faida hiyo.
Wale watoto alikuwa hapendi kabisa walale nje ya chumba chake. Juma na Hamisi akawa analala nao kitanda kimoja, yani chumba kimoja, yeye na mke wake na mtoto wao mdogo Juma. Hamisi analala kwenye kochi, wamefunga kama hiyo kamba unayoiona, wakaweka shuka. Hawa watoto wengine sio wadogo, ni wafupi.
Sasa mimi nikuache uende ukaangalie, alafu nikirudi hapa itakuwa ni time ya wewe kuzungumza na wewe vitu vingi ambavyo vinahusiana na shughuli hii hapa ya leo.
Mnanielewa wazee? Mnanielewa? Basi sasa siku moja yule mzee, na yule mzee alikuwa Makonde.
Naitwa Farida Saif.
Islaah Islamic TV, umoja ndio nguzo yetu.
Mimi napata tena furaha kusimama mbele yenu ili kutoa mchango wangu katika kuisogeza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele kwa kuelekeza machache katika yale aliyonikadiria Mwenyezi Mungu kuyafahamu. Leo tumesema tutakuwa na uzinduzi wa mafuta ya Silver Oil katika jiji la Dar es Salaam, na hii ndiyo inakuwa kwa mara ya kwanza tangu bidhaa hii tulipoileta Tanzania miaka miwili iliyopita. Leo ndiyo kwa mara ya kwanza tunafanya uzinduzi katika jiji la Dar es Salaam. Kabla hatujafanya uzinduzi wa mafuta haya pamoja na mti wa Shajarati Nur ambao wengi wenu mmeupata, nataka kwanza kuyazungumza mafuta yenyewe ili uyafahamu vizuri. Baada ya hapo tutaendelea katika barnamiji zingine. Zaitul Fidha ama silver oil ni mafuta yanayokamuliwa kutoka katika mmea ama mti unaoitwa silver tree kwa Kiingereza ama shajarati fidha kwa lugha ya Kiarabu. Mti ambao unapatikana sana katika bara la Asia na katika Afrika unapatikana South Africa, peninsula ya Pacific Ocean na Atlantic. Mti huu ni moja kati ya miti aliyoikadiria Mwenyezi Mungu kuwa na maajabu mengi. Umeitwa mti fedha ama shajarati fidha au silver tree kutokana na uthamani wake ukilinganisha na miti mingine duniani. Mti huu ndio umebeba thamani ya madini ya fedha. Kama duniani kuna madini za aina mbalimbali, tanzanite, cristobel, green garnet, green tourmaline na nyingine nyingi. Mti huu umebeba thamani ya fedha, silver. Umebeba thamani ya fedha kwa namna ulivyo na faida nyingi ndani yake. Lakini maajabu makubwa katika mti huu ni namna unavyoweza kupambana na vitu visivyoonekana kwa macho, wengi wao hupenda kuviita nguvu za giza. Mti wa shajarati fidha, mti huu moja ya maajabu yake, una uwezo wa kupambana na mambo makubwa manne. Allah ameujalia uwezo wa kupambana na wachawi.
Allah ameujalia una uwezo wa kupambana na hasadi. Allah amejalia una uwezo wa kupambana na majini wachafu. Allah amejalia mti huu unaweza kufungua yaliyofunguliwa na kuirejesha thamani ya nyota yako katika kiwango cha asili. Mwaka 2011 mwezi wa 5 mafuta haya ndiyo niliyazindua Tabora. Tulipoyazindua kuna watu kutoka nje ya nchi wengi waliyapenda. Yupo dada mmoja kwao Arusha, lakini sasa ni raia wa Uingereza. Yule dada alitengana na mumewe mzungu kwa miaka 3. Akaanzisha maisha yake mwenyewe. Lakini kwa kuwa mzungu alikuwa ni raia wa nchi ile, maisha yake yalikuwa mazuri sana. Alipotengana naye kuna vitu vikaharibika. Akaamua kuingia kwenye ulevi ili kuondoa stress. Yule dada anasema alikuwa anashinda ndani kunywa pombe. Yaani yeye kila kukicha hana anachowaza zaidi ya pombe. Alikuwa mlevi aliyepindukia mpaka sura ikabadilika kutokana na ulevi. Aliposikia Zaitul Fedha ama silver oil akatoa oda, tukamtumia. Akatumia chupa ya kwanza, kabla haijaisha ikamkataza kunywa pombe, akaacha pombe. Alipoitumia chupa ya pili, yule baba akafikia mahali akamtafuta tena yule mama, dada yetu kutoka Arusha. Basi yule dada alipotafutwa akakutana na yule bwana mzungu kwa mara ya pili, wakayazungumza, mwisho yakaisha. Anasema siku anakwenda kukutana naye, wamefanya appointment sasa wakutane kama waliokuwa mke na mume. Walipomaliza kukutana, yule bwana alimpa zawadi yule binti ya Mercedes Benz new model ya mwaka 2021. Yule dada akanipigia simu kunieleza. Akanambia, dokta, kuna watu wanakutukana. Kumbuka wakati ule ndo nilikuwa nimetukanwa sana na mtu mmoja muadhiri Tanzania hapa. Lakini yule dada akasema, mimi nitakuwa shuhuda wa mambo ambayo unayafanya na Mwenyezi Mungu amekupa kipaji. Sasa mafuta haya, moja ya uwezo wake ni kutengeneza mvuto kwa watu waliopoteza mvuto. Watu wengi kwenye maisha yao ya kila siku wamepoteza mvuto. Wamerundikwa mzigo wa nuksi ambao katika maisha ya kila siku hana cha thamani anachokifanya, amekuwa kama kinyesi, hakuna anayemuona wa thamani. Ndugu zangu, Silver Tree unaozalisha mafuta ya silver oil ni moja kati ya miti yenye maajabu makubwa katika tiba. Mafuta ya Silver Tree nimesema yanatibu mashetani, uchawi, vijicho. Yanatibu kwa maana ya kumaliza tatizo, ila tu unaweza kutumia zaidi ya chupa moja kulingana na ukubwa wa tatizo lako. Ukitaka kujua mafuta haya yana uwezo, jana mmeona hapa mwenyekiti aliwaita watoto wawili wenye umri mdogo usiozidi miaka 8, wakapaka mafuta kwenye mikono yao, wakawa wanafikicha mikono. Kitendo hicho tukikapelekea watu kuharibika uwanja, watu wakapiga kelele, majini wa kichawi tukawaona. Na inshallah leo tumeweka nia tuwaite majini wa kichawi na wachawi kutoka majumbani.
Kwa hiyo wewe uliyekaa hapa kidogo una nafuu kuliko wewe uliopo nyumbani. Ukitaka kisiwake bora uje mapema uwanjani uonekane umeangukia hapa hapa, sio umetokea kwako. Ndugu zangu, unawezaje kujifahamu kwamba wewe umeguswa na miguso ya kichawi? Unawezaje kujifahamu kwamba wewe umeguswa na miguso ya kijini? Unawezaje kujifahamu kwamba wewe umeguswa na miguso ya hasadi? Unawezaje kujijua? Kuna aina kuu mbili za dalili, na naomba wewe unayenisikiliza nisikilize kwa makini, kwa sababu nataka nikusaidie kitu. Inawezekana ushatembea kwa waganga wengi sana, ushachanjwa chale mpaka ukapakwa na pilipili ziwashe. Inawezekana ushakwenda kwenye vituo vya ruqya sana, ushapigwa visomo nje na ndani, lakini hakuna ulichofanikiwa. Inawezekana we ushakwenda kuombewa ibada kanisani au misikitini, wachungaji wote wenye majina wewe shakupa, mpaka maji ya baraka ushakunywa, lakini hamna kitu. Nataka nikuambie kitu ambacho leo ndio itakuwa mwisho wa shida yako katika mateso ya kusimangwa na majini. Tuseme inshallah. Ndugu zangu, dalili kuu ziko mbili. Ili wewe ujitambue umesibiwa na uchawi au majini au hasadi, kuna dalili kuu mbili. Kuna dalili tunazoziita za wazi na kuna dalili zinazoitwa sio za wazi. Bahati mbaya sana, dalili za wazi ambazo ndiyo nyepesi kuonekana, baadhi ya mashetani huwa na tabia ya kuzifunga. Mgonjwa anaweza asipate dalili yoyote katika dalili za wazi na akajihisi hana tatizo la uchawi, hana tatizo la mashetani au hana tatizo la hasadi, na matokeo yake ameshapigwa na maisha yake yashaharibika, lakini kwa kukosa tu njia ya kutambua ukweli wa jambo lenyewe na kupoteza kuzitambua dalili za mambo haya, unajikuta mgonjwa, unabaki na maradhi yako. Kwa hiyo dalili za wazi sio lazima zionekane, isipokuwa dalili zisizo za wazi mara nyingi ndio huwa zinaonekana. Dalili za wazi za kwamba wewe umekumbwa na uchawi, majini, au umesongwa songwa na hasadi, au umepata laana ya wazazi wako, katika dalili za wazi huwa zimetengenezwa katika mfumo wa ndoto. Ziko baadhi ya ndoto ukiota tu, basi tambua wewe tayari umeshapata madhara ya sheitani wa kijini, najitarajie kuharibikiwa katika maisha. Nitazitaja kadhaa, naomba na wewe unisikilize, unifuatilie kwa utaratibu. Dalili ya kwanza ni kuota unafukuzwa na wanyama yoyote yule, simba, tembo, unafukuzwa na nyoka, lakini una tabia kufukuzwa fukuzwa tu. Yaani wewe ndoto zako unaota unafukuzwa. Ndoto ya pili, kuota unajifungua au kuzaa watoto. Ukiona unaota ndoto hii, we sio salama. Dalili ya tatu ni kuota unapigana, yaani unapambana na watu au mtu kwa sura ya mtu unayemjua au humjui, na wakati mwingine huweza kuota unapambana na mnyama au nyoka. Dalili ya nne, dalili nyingine ni pamoja na kuota unapaa angani. Kuna watu wanaota anapaa angani, anajikuta kama kapata mbawa hivi, au anachezesha tu mikono yake, anaogelea huyo, anaruka. Dalili nyingine ni kuota unapigwa, labda umepigwa risasi au kisu au silaha yoyote ile, hata ikibidi ngumi.
Dalili nyingine ni kuota mjamzito, yani una mimba. Dalili nyingine ni kuota unanyonyesha. Dalili nyingine ni kuota unazikwa, yani we mwenyewe ndio unazikwa katika kaburi. Dalili nyingine kuota unateleza, unataka kuanguka. Dalili nyingine ni kuota unatumbukia katika shimo. Kuota unatumbukia katika shimo, au uko ndani ya shimo unataka kutoka lakini haiwezekani. Dalili nyingine ni kukatisha katika mbuga ya msitu mkubwa lakini hufiki. Dalili nyingine ni kupita jangwani, eneo lisilo na kichaka chochote, na unakwenda safari isiyokamilika, yani huoni unakotoka wala unakokwenda. Dalili nyingine ni kuota unakula vyakula na watu, na hii inaweza kuwa wewe umetiwa kwenye chama cha kichawi au unatumika kula mabaki ya nyama za kichawi zilizobaki katika sherehe za wachawi. Dalili nyingine ni kufukuzwa na ng'ombe. Kufukuzwa na ng'ombe, ng'ombe wanakufukuza, dalili mbaya sana, inaashiria una jini mchafu katika mwili wako. Dalili nyingine, unaota unafukua makaburi, hiyo pia ni ndoto mbaya. Dalili nyingine ni kuota unapiga kelele na mpaka unaamka mtu anaona fulani alikuwa anapiga kelele. Hiyo ni katika kuota, katika dalili mbaya. Dalili nyingine ni kuota umeoa au umeolewa. Hiyo ni katika dalili mbaya. Kuota umeolewa au umeolewa au umeoa, hiyo ni katika dalili mbaya. Dalili nyingine ni pamoja na kuona vichuguu. Dalili nyingine ni kuota sherehe mara kwa mara. Dalili nyingine ni kuota umerudi shule unasoma, yani uko shuleni unasoma. Tena wengine baya zaidi, yuko shuleni anasoma alafu mitihani anaferi, yani wewe ndio umeferi kweli maisha. Dalili nyingine umerudi kijijini, yani umeota uko kijijini kwenu kule kabisa, kijijini kwenu. Hiyo ni katika dalili mbaya. Ziko nyingi, lakini nimejaribu kuzigusa kwa ufupi sana ili wewe msikilizaji wangu utambue kwamba ziko dalili za kuthibitisha kwamba wewe umefungwa na nguvu za giza zinazosababishwa na uchawi, mashaitani wa kijini, au na laana ya wazazi wako, au na tatizo la hasadi limekufunga. Dalili zilizo za wazi ziko nyingi, nimezitaja hizo chache, zingine unaziota wewe na zinakupa mashaka. Unaota ndoto ina maana gani? Kama baadhi ya watu huota sana nyoka, na ndoto zina maana. Kila ndoto unayoiona ina utaratibu wake. Unaweza kuota unafukuzwa na ng'ombe, lakini wewe unayefukuzwa na ng'ombe ni nani? We ni mwanamume au mwanamke? Ina maana mbili tofauti. Mwanamume akiota ndoto anafukuzwa na ng'ombe ina maana nyingine. Mwanamke akiota ndoto anafukuzwa na ng'ombe au anafukuzwa na nyoka ina maana nyingine. Lakini sio hilo tu, mwanamke akiota anafukuzwa na ng'ombe au nyoka lakini akawa kaolewa ina maana nyingine. Mwanamke akawa anafukuzwa na ng'ombe au nyoka lakini anayeota kaachwa ina maana nyingine. Lakini mwanamke akaota ndoto anafukuzwa na ng'ombe au nyoka lakini kafiwa na maana nyingine. Lakini mwanamke akaota ndoto anafukuzwa na ng'ombe au nyoka lakini ananyonyesha ina maana nyingine. Naona ndoto ilivyo moja lakini maana zinatofautiana. Sio unapoota tu ndoto ndo tayari tafsiri, akiambiwa mwingine na we tafsiri yako ndo hiyo hiyo. Sio kweli. Wataalamu wa ndoto wanazijua tafsiri za ndoto kulingana na mazingira ya nani aliyeota alikuwaje. Hata binti ambaye hajaolewa akiota ndoto hizi ni tofauti na mwanamke mjane aliyefiwa au aliye ndani ya ndoa au aliyeachwa. Msingi sana kuzitambua ndoto. Watu wengi hawazitambui ndoto vizuri.
Watu wengi wanapewa taarifa za maisha yao kupitia ndoto, wanapuuza, mwisho anaingia kwenye majanga makubwa ya maisha. Na wako walioota ndoto za mafanikio wakapuuza, mwisho wakaendelea kuwa madhalili, hali ya kuwa walitakiwa wawe na maisha bora. Sasa nataka nikwambie, ndoto sio kitu cha kupuuza, ni katika dalili muhimu za kuzitambua. Ukitoa dalili za wazi, ziko dalili zisizo za wazi ambazo hizi huwa sio ndoto, lakini huwa zinatokea. Dalili ya kwanza ni mwanamke kucheza tumbo lake kana kwamba mjamzito. Wako wanawake, yeye akiishi anakaa anahisi tumbo lake kama lina mtoto anacheza. Yaani ana dalili zote za mimba, lakini akipima hana mimba. Dalili ya pili kwamba wewe una tatizo mwilini, wewe mwanamke una shida katika mwili wako, ni kuwa na tatizo la mimba iliyopotea. Yaani unakuwa na mimba, unajifunga, hedhi inagoma, unakwenda hospitali, unapima mkojo, mimba inaonekana. Baada ya miezi miwili mitatu unahisi mauzauza na maumivu tumboni, unakwenda kupima mimba haipo. Miezi minne mimba imepotea, miezi mitano mimba imepotea, na ukienda kwenye ultrasound hawaoni tena mimba. Ukijiona mwanamke una tabia kupotelewa na mimba tumboni, we una jini mchafu subiani, na we unaweza kuishi maisha ya dhiki mpaka unakwenda kaburini. Dalili nyingine ni pamoja na mwili kuchezwa chezwa na vitu. Kuna watu akikaa anaweza akahisi kama kuna sisimizi wanamtembea, ima usoni anakutaka kuna sisimizi au wavu wa tandabui umemshika, anapangusa lakini hakuna kitu. Hii ni dalili wewe umepatwa na uchawi. Ukiona tandabui au sisimizi wanakutambaa mwilini na ukijifuta huzioni, dalili yake wewe umepatwa na uchawi, na wewe una chale wanga, wewe una chale tochi, wewe ndani ya mwili wako kuna chale tochi ambazo chale hizi zinautumikisha uchawi ndani ya mwili wako, na lazima utakuwa na nuksi na mikosi vimekuvagaa. Mambo yako yote yatakuwa yanaharibika tu. Kuota vitu au kuona vitu vinatembea, ima katika mgongo au katika sura au katika masikio, unahisi kama sisimizi, unafuta kabisa mpaka unaambia mtu, unajua nimeona sisimizi, kitu kimenitambaa. Pale ulipofutia hakuna kilichoanguka. Uchawi upo, uchawi upo, uchawi upo. Au ukawa umekaa ukahisi mtu yuko nyuma yako. Kuna baadhi ya watu anakaa anahisi kama mtu nyuma yake, au anatembea anahisi kama kuna mtu anamfuata. Ukiona una dalili hii, wewe umekwama. Una sheitani anayekufuatilia nyuma yako, kila hatua unayobandika na yeye anakwenda, na wewe ndio ukifanya jambo lolote la maana, yeye anatangulia kwa sura yake uonekane si wa thamani. Unaweza kuamua kupika vitumbua usiku kwa mapenzi, mmeo aje ale vitumbua na chai, unatamani ale losti, alafu yule sheitani anakaa kwenye sura yako, anaonekana yeye ndio wewe. Basi mume badala ya kusifu kupikiwa vitumbua atakwambia mpumbavu sana, mimi nafanya kazi ya zege unanipikia vitumbua badala ya ugali. Yani wewe umetengeneza la mapenzi, yeye anakuja na matusi na kejeli, kwa sababu una kitu kibaya katika sura yako. Na wakati mwingine shetani huyu ana tabia ya kukunong'oneza maneno. Unasikia kama sikioni kuna mtu anasema na wewe. Unaweza kutaka kufanya jambo ukasikia mtu anakuambia usikubali, uongo mtupu. Au sauti za minong'ono na mivumo ikapatikana ndani ya masikio yako. Hiyo ni dalili kwamba wewe una tatizo la mashaitani katika mwili wako. Dalili nyingine katika dalili zisizo za wazi ni maumivu ya kichwa yasiyosababishwa Na tatizo la UTI, malaria au ugonjwa mwingine wowote unaosababisha maumivu ya kichwa. Mtu aliyesibiwa na shetani au uchawi mara nyingi anakuwa mgonjwa wa maradhi ya kichwa, na mara nyingi kichwa chake kinauma upande au kinaweza kuuma utosini. Na kichwa cha shetani hata ukimeza action maumivu hayapungui mpaka kitake chenyewe. Ukijiona unapata maumivu ya kichwa yasiyokuwa na sababu, maumivu ya kichwa yasiyokuwa na sababu, wewe una possibility kubwa kwamba umesibiwa na shetani na ndani ya mwili wako kuna kitu kibaya kinakusumbua. Dalili nyingine ni pamoja na kupiga miayo, hasa wakati unasoma maneno ya Mungu au unasali. Kuna watu akienda msikitini au akienda kanisani, misa ikiendelea au msikitini anasali, hutuba inaendelea, au imamu anataka kufunga swala, yani ukifika tu eneo la swala unaanza na miayo, inakuja mfululizo kila sekunda, miayo tu. Na mwingine anakwenda mbali zaidi, akisikiliza maneno ya Mungu, yeye anachoambulia ni kupata usingizi. Anapata usingizi mzito mpaka hatamani kukaa katika jengo la ibada. Ndiyo maana unakuta makanisani na misikitini watu wengi wanapiga usingizi wakati wa ibada, lakini shetani hapa unakuwa umepatwa na jini maiti. Mara nyingi huwa hapendi kusikia maneno ya Mungu, anakutia usingizi na kukuziba masikio ili ile athari itokanayo na neno la Mungu isipenye katika ubongo wako na kumwathiri yeye. Anakulaza ili ulale. Na wako baadhi ya watu akipanda jini huyu anaweza kulala leo saa 12 jioni hii, akaamka kesho saa 8 mchana au saa 6 usiku kesho. Hatikisiki, hapepesi kope zake, yani kalala kama kafa. Ukijiona una dalili hizo, tambua wewe una tatizo kubwa kabisa la mashaitani katika mwili wako. Dalili nyingine ni kuwa na hasira zisizo na sababu. Kuna watu wana hasira utafikiri jiko la gesi. Yaani mtu ana hasira mpaka imefikia mahala hana jema analoliona machoni pa wengine. Kitu anaweza kuweka mwenyewe, lakini akatandika bakora watoto wote wa nyumba nzima. Lakini sababu ya msingi ni hasira tu. Unakutana naye kwa nia njema, unataka kujua duka wanalouza mafuta taa hapo mtaani liko wapi, atakujibu majibu mpaka unajiuliza huyu kavuta bangi. Hasira ni dalili mbaya sana kuota mtu kuwa na hasira. Ukiwa una hasira za mara kwa mara, hilo ni tatizo. Dalili nyingine ni pamoja na kusahau au kupoteza kumbukumbu. Baadhi yenu mmekuwa na tatizo la kusahau au kupoteza kumbukumbu. Yaani mtu anafikia mahala kisu anaweka mwenyewe, lakini anakuwa hajui kaweka wapi. Kumbukumbu zinapotea kabisa. Hii ni dalili kwamba wewe una shetani na anakusumbua mwilini. Dalili nyingine ni kuhisi baridi wakati wa joto au kuhisi joto wakati wa baridi au mabadiliko ya hali ya hewa katika mwili wako yasiyozingatia wakati. Yaani dakika mbili unasikia joto linavuja, jasho linachomoza, dakika mbili unasikia baridi mpaka unagonga meno. Mpaka unajiuliza mimi naumwa nini? Na kuna baadhi ya watu wanakuwa na matatizo ya kuumwa viungo, maumivu ya mwili, magonjwa yenye kuhamahama yanayobadilika badilika. Akisikia kichwa, akimeza dawa kichwa dakika 10 anasikia miguu inapasua. Akipata dawa ya miguu akimaliza dakika 10 tumbo limembana. Yaani yeye ni kubadilisha mwendo wa kubadilisha magonjwa tu. Kuanzia Januari mpaka Desemba yeye anaumwa na hana mahala palipo salama. Anaumwa mpaka inafikia mahali ukimuuliza unaumwa wapi hawezi kutoa maelezo anaumwa wapi. Muulize unaumwa wapi, Hana uwezo wa kueleza anaumwa wapi kwa namna anavyosumbuka na maradhi. Ukiwa una dalili hizi, wewe umesibiwa na shetani au uchawi au hasadi, na pengine inaweza kuwa umepata laana ya wazazi wako. Ndugu zangu, haya yote niliyoyasema haya tumeyafanyia utafiti na uchunguzi wa kina na majaribio yaliyothibitika. Mafuta ya silver oil yana uwezo wa kumaliza matatizo haya kwa huruma na msaada wa Mwenyezi Mungu, sababu yeye ndiyo mfanyaji. Lakini kubwa, mafuta haya yana uwezo wa kukuondolea nuksi. Unapoamua kuuza maandazi hayakusaidii. Upo ndani ya ndoa kama mtumwa. Kuna watu hapa wako ndani ya ndoa, lakini nuksi za mashetani na uchawi zimewashika. Wallahi, hiyo ndoa yuko kama mtumwa, hana kauli anayosema kwa mumewe. Inafikia mahali mwanamke kucheka na mumewe mpaka mume aanze, hata akitaka tendo la ndoa mpaka mume aanze. Thubutu, jitie ufundi wakati unataka kulala, ujitie unalala bila nguo, utakula kibao. Umeanza lini kulala bila nguo? Kweli mkeo mlale mmevaa mashuka kweli? Mlale mmevaa mashuka madela. Kuna wanawake hacheki na mumewe mpaka mume aanze yeye. Ukianza we kucheka, anaanza kuuliza swali, unajichekesha chekesha, malaya nini? Na ni mkewe wa ndoa. Lakini wallahi sababu ya msingi inayosababisha haya ni mashaitani tu wameshakuvagaeni katika majumba yenu. Na baya zaidi, wako baadhi ya mashaitani wanaishi ndani ya nyumba zetu na wanaharibu nyumba zetu, na hawa hawakai katika miili, hawa hukaa katika majumba yetu, kazi yao kuharibu maisha yetu ndani ya majumba. Na hawa hata ikitokea leo unapata matibabu, unaondoka unakwenda Mkuranga, unaondoka unakwenda Kisiju, unaondoka unakwenda Ufipa, unaondoka unakwenda labda Usukumani, unapata tiba, unahisi nafuu, ukirudi nyumbani tu nyumba tayari imeshakuwa na shida. Yani ugonjwa unarudi vile vile. Yani wewe ukiishi ndani ya nyumba yako huwezi kumaliza miezi mitatu, kila tatizo linarudi vile vile. Tukio kama hili liliwahi kumpata swahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, anaitwa Abu Judana. Zama Mtume yuko Madina, siku moja kuna swahaba wa Mtume akiitwa Abu Judana alilala usiku. Ilipofika saa 6 akasikia kama mfano wa kitu kinamwagwa mchanga au kokoto juu ya nyumba yake. Ziko nyumba za hivyo hazipo? Yani umelala alafu juu unasikia kama mchanga au maji yamemwagwa juu ya nyumba yako. Hujawahi kusikia hiyo story? Au hujawahi kusikia vitu kama hivyo? Sasa Abu Judana, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, aliwahi kukutana na tukio kama hilo. Nyumba yake akasikia vitu kama mchanga vinamwagwa, na baya zaidi akasikia kelele ikilia mfano wa nyenze. Krrrr. Nafikiri kuna baadhi ya nyumba unasikia kelele kama hizo usiku, lakini tafuta huyo mdudu humuoni alipo. Unasikia tu kelele inalia, utafikiri mtu anakeleza mbao. Krrrr. Mpaka unajiuliza ni nini. Na wengine wanasikia sauti za kupishana, mara imelilia mwanzo wa nyumba, mara imelilia mwisho wa nyumba, mara imelilia juu ya kipaa, ni makelele. Mwisho wa siku unasikia mchanga mwa. Abu Judana akasikia sauti nyumbani kwake ya michanga na makelele. Abu Judana akaona aende sehemu anayosikia kelele. Alipopeleka mkono, kwa sababu ni kiza, anataka kuona kuna nini, akapigwa shoti akazimia. Abu Judana alipozinduka sala ya alfajiri, akachukua udhu akakimbilia msikitini, akamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anawasalisha waumini. Baada ya swala tu, Abu Judana akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamueleza kisa kizima kilichotokea wakati alipokuwa nyumbani kwake usiku.
Mtume akatabasamu akamwambia Abu Judana, nyumbani kwako kuna shetani keshatengeneza makazi na keshaihodhi nyumba yako. Akaanza kumhadithia nyumba yake, akamwambia jambo la kwanza, nyumba yako watoto wako hawaelewani, na baya zaidi hawasikii. Yani wao wenyewe kwa wenyewe hawaelewani, na nyumbani kwako itakuwa watoto hawasikii. Yani chochote unachowafundisha wao ni wakaidi tu. Nyumba za watu wangapi ziko hivyo? Nyumba za watu wangapi ziko hivyo? Mtume akasema shetani huyu kukaa ndani ya nyumba yenu ameshatengeneza uchochezi. Wewe na mkeo hamwezi kumaliza wiki ila mtagombana, hata kwa kijiko kilichoanguka wakati wa kula. Na wakati mwingine mnaweza kutegeana mambo tu ili mradi mgombane. Yani mtu anatengeneza mfundo wa jambo tu mwingine akosee ili wagombane. Anasema kuna ugomvi mkubwa katika nyumba yenu unatokea mara kwa mara. Yani nyinyi furaha katika nyumba yenu ya ndoa, katika nyumba yenu, katika ndoa yenu ni jambo la kulifurahia, linakuja mara moja kwa mwezi. Muda mwingi nyinyi ni kukwazana, kutetana, kugombana, kusemana, kupishana tu katika mazungumzo. Nyumba za watu wangapi leo ziko hivyo? Wake na mume hawaelewani, kila siku wanagombana. Imefikia mahali mume akiwa nyumbani, akiwa kazini, anatamani kurudi nyumbani, lakini akikaribia nyumbani anajuta kwa nini karudi. Kuna wakati mke akiwa nyumbani anatamani mumewe arudi, lakini akiingia ndani kama paka kaingia katika nyumba yenye panya, kila mtoto anatafuta chochoro ya kwenda kujificha. Mama naye anajishughulisha jikoni, hata kama cha kupika hana, ataota moto wa mkaa tu asikumbane na mdomo wa baba, ni mkali kuliko wembe. Mtume akamwambia Abu Judana, pale kwako pale amwelewani we na mkeo, magomvi mengi. Abu Judana akamwambia, wallahi yote unayosema ni sahihi ya Rasulullah. Akaambia sio hivyo tu, nyumba yenye shetani huyu inakuwa na shida ya kukaa kwa riziki. Kila mnachokitafuta kikiingia ndani, kitu cha kwanza yatakuja matumizi ya kumaliza hicho mlichokitafuta. Yani siku ukikamata laki, zinakuja shida za laki 4, ili laki ishe, alafu uwe na stresi za kutafuta laki 3 ya kumalizia shida, na yenyewe huipati, utazidi kukonda kila kukicha kama huli. Nyumba ngapi leo baba na mama mama ana vibiashara vidogo vidogo nyumbani, baba ana kazi ya kulipa mwisho wa mwezi, lakini wakikutana mwisho wa mwezi wana madeni ya familia, hawana pa kuweka hata akiba. Ikitokea mtoto kaumwa ghafla, ile pesa ya kumpatia mtoto huduma ya matibabu kwao ni jambo lisilowezekana. Mtume anamwambia Abu Judana, nyumbani kwako wewe hakuna pesa inayopata, kila kinachoingia ndani ya nyumba yako kama tanuri la moto, kazi yake kuunguza riziki unazozipata. Abu Judana akaelezwa vitu vingi na Mtume mpaka akathibitisha kwamba hakika haya unayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ndiyo maisha yangu ya Rasulullah. Abu Judana alipomthibitishia Mtume maneno hayo kwamba ni kweli, Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwandikia barua. Akamwandikia nini? Barua. Mtume akaagiza kidau na wino. Akaagiza kidau na wino. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandika barua kutoka kwenye kile kidau na ile karatasi akaiandika barua. Alafu akampa Abu Judana, akamwambia nenda kaweke kwenye mchago wa nyumba yako, alafu iache leo usiku kucha. Abu Judana akapeleka kile kibahasha akaweka katika mchago wa nyumba yake. Ilipofika saa 5 usiku, badala ya kusikia sauti za kumkera kama jana, akasikia sauti za kulia, akasikia sauti za kulia, akasikia sauti za hasira, akasikia sauti zinaomba radhi. Wale mashaitani wanasema, ya Aba Jadana, toa hiyo karatasi humu ndani, hayo maneno yanatuunguza. Hiyo kuyaweka hapo tu, nyumba zote 40 zinazozunguka nyumba yako hakuna shetani, hakuna jini leo anaishi kwa amani, hakuna mchawi anayeruka katika nyumba hizi, hali imekuwa ngumu, utatuua. Basi Abu Judana alifikia mahala akasema, sitoi na komaa nayo.
Ilipofika alfajir, yule jini anapiga kelele, anasema, Abu Judana, karatasi yako imeniulia watoto wangu katika majini. Takwenda kukushtaki kwa Mtume, umeniulia watoto wangu. Abu Judana anakwenda sala ya alfajiri, anamkuta Mtume, anamueleza story. Mtume anamwambia nenda kaitoe, utamaliza majini nyumbani. Nenda kaitoe. Nenda kafanyaje? Kaitoe. Yale maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaandika katika hii barua aliyomwandikia Aba Jadana, tulichokifanya, maneno haya yamesomwa mara idadi inayotakiwa kwenye mafuta ya silver oil ili kuwakomesha mashetani na wachawi nyumbani kwako. Yaani wewe ukiamua kuchezewa na wanga baada ya leo, ni ujinga wako mwenyewe umeamua wa kuchezee chezee. Lakini kama unataka kuondokana na dhiki za mashetani wa kijini na wachawi, wallahi biidhnillahi karim, mafuta haya yanakwenda kubadilisha maisha yako leo. Tuseme inshallah. Naposema mafuta haya na uwezo sitanii. Pale Nzega Tabora, Allah shahid. Kama haya nayasema naongeza chumvi, Mungu afute ibada zangu za kheri zilizopita na zijazo. Wakati tunazindua mwezi wa 5 2021, mama mmoja aliamua kuja kuyanunua kutoka Nzega. Yeye anapata shida, mgonjwa, anaumwa yeye anasumbuliwa kila kukicha, yeye ni maradhi, hajui sababu ya maradhi yake. Akanunua Zaitul Fedha chupa tatu. Chupa moja akapanga aitumie kwa ajili ya nyumba yake kama kinga. Chupa moja akainunua kwa ajili ya matumizi ya mumewe, na chupa moja kwa ajili yake. Akaja Tabora mjini, Madrasatul Watania iliyopo mtaa wa Usagara, kata ya Tambukareli, akanunua pisi zake tatu, akarudi nazo Nzega. Mafuta haya mara nyingi tukiyatoa tunayatoa na mti unaitwa Shajarati Nur, mti unaochipua. Nafikiri baadhi yenu mmeupata. Wangapi wameupata huo mti? Nyosha mkono juu. Tushushe. Wangapi hawajaupata huo mti? Nyosha mkono juu. Kuna watu hawajaupata huo mti. Kuna watu hawajaupata huo mti. Yule mama akachukua ule mti akaondoka nao mpaka nyumbani. Sisi tulimwelekeza, na mimi nakuelekezeni hapa mliopata mti wa Shajarati Nur. Baada ya kuloweka, ukishachanua ule mti wako, yale maji utaendelea na programu alizozielekeza mwenyekiti. Ule mti wenyewe ule, baada ya kuwa ushachanua, ushautumia maji yake kuoga na kadhalika, utoe ule mti uanike tena. Nisikilize na kupa kitu hujawahi kukutana nacho, na wallahi utakwenda kuona kwa macho kabla hatujamaliza mkutano huu Jumapili, tuseme inshallah. Uanike tena ule mti, utakauka. Ukishakauka ule mti, kauchome moto. Kauchome nini? Tafuta kaango au sifuria, alafu ule mti tumbukiza, ukaange mpaka uungue. Ukaange mpaka uungue, uwe majivu meusi. Saga vizuri majivu yako, utapata majivu meusi hata kidogo, hata kama utapata robo kijiko, hayo hayo, wala usiyaone madogo. Chukua kidogo yale majivu, changanya na silver oil. Narudia tena, chukua majivu yako uliyokaanga, changanya na silver oil kidogo, kama tone moja tu, alafu pakaa kwenye nyusi hizi. Nyusi unaziona hizi nyusi hizi, pakaa hapa pap, pakaa hapa pap, alafu mwambie Mungu, leo kwa baraka ya mafuta haya na mti huu wa Shajarati Nur, nataka kuwaona wachawi kwa macho yangu. Toka nje kuanzia saa 6 kamili au saa 5. Toka nje, sharti usivae nguo nyeupe wala yenye doa jeupe. Narudia kipande hicho, usivae nguo nyeupe wala yenye doa jeupe. Alafu toka nje, tafuta kiti au tafuta kigoda au tafuta mkeka, kaa chini, funga mlango wako, kaa chini nje, Vumilia mpaka alfajiri. Fawallahi wabillahi watallahi, misafara yote itakayopita utaiona kwa macho. Tena wewe uko asubuhi kumekucha, wao wako giza totoro hawakuoni, ila uwe mvumilivu utakayokutana nayo. Huyu mama wa Nzega, nilitoa kiapo nyuma hapo. Huyu mama wa Nzega ninayekwambieni, maana juzi nilikwambieni kisa cha mama aliyetapika shanga Arusha, karibu gramu 500, robo kilo za shanga katapika kutoka kwenye mwili. Na nikawaambia muende YouTube yetu, online yetu TV ya Islaah Islamic TV, mtamuona. Wangapi wameingia kwenye hiyo channel wamemuona huyo mama? Nyosha mkono. Wavivu hata kuingia, na inawezekana kimbangulile huku wote mnatumia viswaswadu. Yaani mke wa mtu mzuri lakini unatumia kiswaswadu. Aibu kabisa wanamume wa huku wapi sijui huku kwa Mkubwa Fella. Kweli? Yaani una mke mzuri anatumia kiswaswadu, aibu hii. Sasa huyu mama huyu yeye akafanya haya. Akatumia mafuta yake akaloweka mti ulipokamilika, ulipochanua akaukaanga, akasaga akapata jivu, akachukua akapaka, akachanganya na mafuta silver oil, akachukua kiti akakaa nje akapaka. Ilipofika saa 8 za usiku, wallahi billahi tallahi, na hapa kwa aliyeumba mbingu na ardhi, kama natia chumvi maneno haya, Mungu anilaani fil dunya wal akhirah, anilaani duniani na akhera. Mama huyu ilipofika usiku wa saa 8, ghafla anamuona kuna mnyama anaingia nyumbani kwake, na kuna watu wawili wamekaa juu ya mnyama, na mnyama mwenyewe chui, mnyama mwenyewe amini fisi, mnyama mwenyewe ni fisi. Anaona watu wawili wako juu ya fisi wanakuja, na pale walipokuwa mbele katika yule fisi kakaa mamake mzazi, nyuma katika yule fisi kakaa mtoto wake wa kwanza. Wallahi billahi tallahi, mbele kakaa bibi ambaye ni mamake mzazi, na huyu dada kashikilia hatamu za fisi, na wakati huo huo nyuma kakae binti yake wa kwanza huyu mama. Wanakuja kwenye nyumba yake, wanakuja kuwanga mamake mzazi na mtoto wake wa kwanza. Niambie wewe ungefanyaje? Nimetanguliza kuapa tena kiapo kikubwa ambacho sina sababu, kwa sababu hunipi chochote, huna utakachoniongezea. Sisemi haya we ukinunua mafuta mi maisha yangu yaende, kwa sababu mkinunua mengi hapa mafuta ya milioni 2 pesa ndogo sana kwangu. Nimeapa haya, nataka nikuonyeshe mafuta haya na maajabu. Ndugu zangu, yule mama sasa anatetemeka, anamuona mwanawe na mama yake mzazi wanakuja, wanazidi kumsogelea. Wakaja mpaka mlangoni. Yule mama akachukua kitu kama anaonesha mlango. Mlango haukufunguka. Fisi akawa anapata shida kuingia. Mwisho wa siku wakawa hawaoni. Alafu yule bibi anamuuliza mjukuu wake, mbona leo njia ngumu? Yeye ndo katangulia. Anamuuliza mjukuu wake, mbona leo njia ngumu? Huyu mama mwenye nyumba yuko pembeni, mumewe kalala ndani na watoto wake wengine wadogo wamelala ndani. Anafanya nini? Na anamuona mamake mzazi, lakini wao hawamuoni. Yule mama alifikia mahali akalia machozi kwa zile kwikwi za kulia. Wakashtuka, akasema nahisi kuna watu wanatuona. Wakageuza wakaondoka. Wanafika nyumbani, yule bibi anampigia simu mwanawe, mwanangu, mganga uliyekwenda usimuache, mganga huyo ni mkubwa, nenda sana kwa mganga huyo. Lakini ulichokifanya mwanangu na kuwapia, sitamaliza siku 3 mimi nitaiaga dunia. Umeniua mwanangu, umeniua.
Na kweli haikuvika siku tatu, yule bi mkubwa akafariki.
Na nini?
Imani yangu mimi ni kuwa umepata kile ambacho ulikuwa unakusudia kukipata leo hii, ikiwemo ile hutuba na darasa ambayo Alhaji Dr.
Udi. Lakini hiyo karatasi itatolewa hapa mapema, sio watu wakishajaa. Ukifika unachukua talasimu yako unakwenda kukaa, unachukua talasimu yako unakwenda kukaa.
Sulle ameweza kuitoa hapo mbele, lakini pia vingi ambavyo vimeendelea hapa pamoja na uuzwaji wa dawa ya mafuta ya Silver Oil.
Dua hiyo itaanza saa 9. Nawaomba vijana wa dua wa Islah Islamic Dua Center, nawaomba hapa mezani, vijana wa dua wa Islah Islamic Dua Center, kama mnanisikia mlipo, nawaomba hapa mezani mara moja.
Kila mtu amepata mafuta yake kwa ile ahadi ambayo Alhaji Dr. Sulle alikuwa ameahidi tangia jana, na leo basi wakazi wa hapa wameweza kupata mafuta hayo.
Kesho Mungu akipenda, kila mmoja aje na nini?
Kwa wale ambao uko mbali unatufuatilia kupitia Islah Islamic TV, unayo nafasi pia kuweza kuyapata mafuta haya kama utafika ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba ya 3, mkono wa kushoto.
Aje na nini? Aje na nini? Udi huu, udi wowote ule, udi wowote ule, lakini msumari huu, msumari huu.
Ukifika hapo utapata huduma nyingi za private na pia utapata nafasi ya kusikilizwa na daktari kwa huduma zote za private kama umekosa siku ya leo.
Sasa wale wanaowapenda watoto zao, na yeye mchukulie udi. Lakini ukija hapa, mimi nitatoa maelekezo mapema, utakwenda kuwaona vijana, watakupa hiyo dua.
Lakini mhadhara bado unaendelea mpaka tarehe 5 ya mwezi huu hapa mwaka 2023.
Hiyo dua utaondoka naye nyumbani kwenda kuilalia nyumbani kama ilivyokuwa kwa Abu Jandali.
Naitwa Farida Saif. Kesho pia ni siku tutakutana hapa hapa Islah Islamic TV insha Allah.
Tuseme inshallah, tuseme inshallah.
Naitwa Farida Saif. Hii ni Islah Islamic TV.
Tangazo la pili, jana niliwaletea.
Fi amanillah.